So wewe exactly unamwangalia yupi sasa?
Okay, unajua mimi nishakuwa kwenye position, nishakuwa na wanaume ambaye nishakuwa na mwanaume hana hela kabisa.
Zote hizo. Wewe umesha experience. Afu akaja akapata.
Alafu akaja not kupata exactly, lakini bado akawa anazingua. Na nishaikuwa no, yani hana hela na bado anazingua.
Akatengeneza pesa afu akaja akaanza kuzingua.
Yani he's a broke nigga.
Afu bado still ana
Still anataka kuhangaika na wanawake huku huku na huku na huku.
Okay.
Na nishaikuwa na mwanaume ambaye ana pesa na still ni mtulivu, yani ametulia. So I'll choose money every time. Kwamba ni bora uwe na mwanaume ambaye ana hela, hata akikupiga matukio unaona kabisa kwamba unalilia kwenye Lamborghini, unalilia Dubai.
Kwa hiyo ndio.
So nikajua tu bwana, bro, tawa wewe huna hela. Mgodi ambao hauna madini hauchimbwi. There's nothing to dig.
Asante. Ilikuwa lazima ucheke.
Mshenji una akili kabisa ambako Kinata bwana, akili yake sijui waga ikoje. Ni mtu wa vituko vituko tu, yani yeye kichwa chake kiko rahisi 24/7.
Kwa namna kubembeleza kupata msamaha. Unajua si watu wa pwani kuna hivyo tunaita vindwe hadi. Vindwe hadi sasa sana kwenye pilau ama biriani mkiweka kachumbari au tunasema vinogesho. Yaani vinogesho ndo sasa sana vindwe hadi.
Pili unamsikia ndugu yako lakini kachumbari, pilau.
Do you like it? Hii ni slang.
Asante BFF, nimefurahi.
Divas, Hustlers.